Naam, ni wakati wa kuangaza habari za michezo na burudani. Jina langu ni Esther Mtebe. Karibu na tuanze na habari za michezo kitaifa. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inatarajiwa kuendelea kutimua vumbi kesho kwa michezo mitatu kuchezwa katika viwanja vya Sheikh Amri Abeid Kaluta, Bukombe Geita na KMC Complex jijini Dar es Salaam, ambapo vilabu sita vitashuka dimbani kusaka alama tatu muhimu.
Mchezo wa hapo kesho unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 kamili alasiri katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha, ambapo wenyeji Fountain Gate watakipiga na Mbeya City majira ya saa 12 na dakika 30 jioni. Geita Gold watachuana na Azam FC uwanja wa Bukombe mkoani Geita, na mchezo wa mwisho utachezwa dimba la KMC Complex, wenyeji wakiwa ni Yanga wataivaa Pamba Jiji majira ya saa 3 kamili usiku, ambapo kuelekea mchezo huo makocha na wachezaji wameeleza utayari wao kuelekea michezo hiyo.
I must first give credit to Coach Baraza. I think for a team that has lost so many key players, Simba, Geita, and the other one, another team that got promoted.
Kocha Baraza amefanya kazi kubwa sana katika kuitengeneza timu yake. Nafahamu amepoteza baadhi ya wachezaji wake muhimu kwa vigogo kadhaa ikiwemo Simba Sports Club.
So for him to have assembled a team like the one that he has now, it's very impressive.
Lakini licha ya kuondoka kwa nyota wake, bado ameitengeneza timu na ana kikosi kizuri sana, na wachezaji wake ni wazuri ambao tunapaswa kuwa makini katika kuwazuia.
First two matches, he played with a completely different front three. Show respect to my opponent by first not calling players by numbers as if they are cows.
Kitu nitasema ni mwanzo, ukifika mechi kubwa kama Yanga Afrika ama Simba ama Azam, nadhani inakuwa rahisi kwa upande wetu kama wale walimu, maanake vijana, hakuna kijana katika mpira hataki kucheza mchezo mkubwa kama huu. So mentally vijana naweza sema wako ready.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea mechi ya kesho kutokana na ufinyu wa ratiba, lakini kama sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri.
Different games with different approach. So hopefully we're going with something special against Young Africans.
Abasi Mlilapi, Channel 10.
Timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 20 maarufu kama Tanzanite Queens imeendelea na maandalizi yake katika uwanja wa KMC Complex Mwenge kuelekea mashindano ya Kombe la Dunia yatakayofanyika nchini Poland kuanzia Septemba 5 hadi 27 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Wakizungumza wakati wakiendelea na maandalizi ya mashindano hayo, wachezaji Diana Mnali na Hasnat Ubamba wameeleza utayari wao kuelekea mashindano hayo, ambapo Tanzania imepangwa kundi B na mataifa makubwa katika soka duniani, taifa la Brazil, England na Canada.
Binafsi nimejiandaa vizuri. Ukiachana na timu, mimi binafsi nimejiandaa vizuri kwa sababu najua challenge ya haya mashindano. Kwa hiyo binafsi yangu, kwa sababu nayajua, kwa hiyo ni lazima nijiandae vizuri sawa sawa, kwa sababu nilishawahi kuyacheza, najua yako jinsi gani.
Tayarisho yako vizuri tangu tumeingia hapa siku ya kwanza, tumejiandaa vizuri na pia tunafuata maelekezo ya mwalimu the way anavyotufundisha na tumeweza kuelewa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuko vizuri kwa ajili ya mechi. Kwangu mimi napenda kwanza kuwaambia Watanzania wawe na imani na sisi kwamba tutaenda kuipambania nchi.
Juma Mohamedi, Channel 10, Michezo.
Kwingineko, jamii imekumbushwa kuweka mkazo katika michezo na hasa kwa watumishi ili kuongeza ufanisi wa kazi na wanaokabiliana na changamoto mbalimbali zinazoweza kuathiri uwezo wao wa kufanya kazi. Zaidi na kocha mtaalamu Epimachus Apolinari.
Hayo yamebainishwa na afisa utamaduni, sanaa na michezo halmashauri ya wilaya ya Mbozi Anayetuya katika mashindano ya michezo ya watumishi wa serikali za mitaa yanayoendelea mkoani Mbeya.
Kiukweli michezo hii inatupa furaha, inatupa faraja kama watumishi, kwa sababu tunaonana na watumishi wenzetu wa sehemu mbalimbali, tunabadilishana mawazo namna ya kuendesha ofisi zetu. Kwa hiyo si hatuishii kucheza tu, bali tunabadilishana hata mambo mengine.
Namshukuru Rais wetu Mama Samia kwa kuwezesha mashindano haya kufanyika, kwa sababu kupitia mashindano haya tutarudi makazini kwetu tukiwa tumerelax.
Tunamshukuru mkurugenzi wetu kwa kuliona hili kwa sisi watumishi wake, kutusurprise tunasema, kututoa sehemu ile kwenye kazi na kuja kwenye mashindano haya, na si yeye tu, lakini pia tunaomba na wakurugenzi wengine Tanzania nzima Wasafirishe wafanyakazi wao kuja kushiriki katika mashindano.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya shule ya sekondari Samora iliyopo hapa jijini Mbeya, ni mimi mwanamchezo wako kocha mtaalam Epimax Apolinari, Channel 10.
Vijana 43 waliopendekezwa kutoka katika timu 10 zilizoshiriki mashindano ya kuwania kombe la diwani wa kata ya Kinyagigi maarufu kama Kitiku Cup 2026 watafanyiwa mchujo kwa lengo la kuwapata wachezaji watakaounda timu ya wilaya ya Singida. Tupate taarifa zaidi.
Mwandaaji wa mashindano hayo ambaye pia ni diwani wa kata ya Kinyagigi Salum Kitiku amesema vijana hao waliopendekezwa watapatiwa uwanja wa kufanyia mazoezi mjini Singida, ambapo pia wataunganishwa na vijana wengine watakaopatikana kutoka manispaa ya Singida.
Wale 60 nitaenda nao, lakini tutaendelea kwenda kuwapwendi kule ambao watakuwa wako strong, na pia si kwa na kwamba nitaangalia hawa tu. Dhamira yangu ni tutengeneze timu ambayo itakuwa imara mkoa wa Singida. Kwa nitachukua wa Ugandi, nitachukua wa Mugunga na pia nitachukua wa manispaa, lakini kipaumbele nitaangalia hawa vijana wetu.
Hawa wachezaji ndio wanaotegemewa na vilabu vikubwa unavyoviona Tanzania, wakina Manula, sijui wakina nani, wachezaji wote unaowaona wewe.
Mshindi wa leo ambaye bingwa tumempata ni Minya. Mshindi wa pili ilikuwa ni Meria. Tujipongeze wote kwa jumla. Na mshindi wa tatu aliyotambulishwa jana nako yupo Mitula.
Kiripoti kutoka mkoani Singida ni mwana michezo wako kiungo mstaarabu Jumbe Ismail wa Channel 10.
Na taarifa hiyo kutoka mkoani Singida inaweka utuo kwenye habari za michezo kitaifa. Na sasa tugeukie kwenye upande wa habari za michezo kimataifa kama tunavyosimuliwa na msimulizi wetu.
Katika habari za michezo kimataifa, tuanze kutazama tetesi mbalimbali za usajili, ambapo klabu ya Chelsea ipo katika mazungumzo kumsajili beki kinda raia wa Italia na klabu ya Atalanta Bergamo Honest Anahor. Chelsea maarufu kama The Blues imeonyesha nia ya kumtaka mchezaji huyo wa Italia mwenye umri wa miaka 18 kwa sasa walipomsajili beki wa kulia Marco Palestra kutoka klabu ya Serie A mwezi Julai. Taarifa imeeleza kuwa Atalanta Bergamo wako tayari kumuuza nyota huyo iwapo dau la pauni milioni 40 litafikiwa. Anaho ambaye amecheza zaidi kama beki wa kushoto alijiunga na Atalanta Bergamo akitokea Genoa kwa mkataba wa miaka 3 msimu uliopita kwa ada iliyoripotiwa kuwa ni pauni milioni 16 pamoja na pauni milioni 4 za nyongeza kulingana na vigezo fulani. Kinda huyo amecheza mechi 28 za Serie A akiwa na Atalanta kwa msimu uliopita na kujihakikishia nafasi ya kudumu katika kikosi cha kwanza cha klabu hiyo ya Italia. Pia alicheza kwa mara ya kwanza katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League, katika ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Club Brugge mwezi Septemba mwaka jana. Mwezi Mei aliitwa katika kikosi cha timu ya taifa cha Italia kwa mara ya kwanza katika mechi ya kirafiki dhidi ya mataifa ya Luxembourg na Ugiriki. Kocha wa Chelsea Xabi Alonso amekuwa akijenga upya timu yake tangu alipochukua mikoba ya wababe hao wa Stamford Bridge mwezi Julai. Amesajili kiungo wa England Morgan Rogers kutoka Aston Villa kwa rekodi ya ada ya klabu ya pauni milioni 117 na kuongeza wachezaji wenye uzoefu wa ligi kuu kwa maana ya Premier League Dan Welbeck na Jordan Henderson. Juma Mohamedi, Channel 10 Michezo.
Asante Juma Mohamed kwa kutupitisha humo kwenye michezo kimataifa. Na hivyo ndivyo ambavyo tunaweka utuo kwenye habari za michezo na burudani kwa usiku huu wa leo. Jina langu ni Esther Mtebe. Atakuja hapa mwenzangu kwa ajili ya kutamatisha habari ya kutwa nzima.